Kuanza muhula wa pili, mamia ya wanafunzi wameonekana kufurika katika vituo vya magari. Nauli nazo zinaonekana kuongezeka kutokana na uhaba wa magari vituoni. Kwa sasa tutakuwa tunaungana na mwandishi wetu wa habari Kombo Alfayo ambaye yuko katika kituo cha magari mjini Kisii ili kutuarifu hali ilivyo kwa sasa. Kombo Alfayo, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, harakati za kurejea shuleni iko namna gani?
Naam, asante sana Paul Kirobi na kupata vyema kabisa. Sasa hivi nipo katika steni ya gari ya Kisii. Hasa hapo muda wa chache uliopita nilikuwa katika steni ya gari pale eneo la Nyamira ambapo ulikuwa unaona kwamba wanafunzi pia vile vile ni wengi katika steni ya gari eneo la Keroka walikuwa wengi, lakini magari ndio yalikuwa yako. Lakini katika steni hii ya gari katika eneo la Kisii wanafunzi ni wachache, so wengi vile. Lakini hapa nilipo niko na wazazi na baadhi ya wazazi wapo hapa, pengine watueleze kwa nini wanahisi kwamba idadi ya wanafunzi ni chache sana ambao wanarejea shuleni hasa siku ya leo, ikitarajiwa kwamba shule nyingi za upili zinafaa kufungua siku hii ya leo. Pengine karibia hapa, wewe kama mzazi uweze tueleza hasa siku hii ya leo wewe unahisije kuhusiana na ufunguzi wa shule? Ukiangalia pale, songa hapa nyuma.
Kwa majina naitwa Henry Nyabuto.
Angalia.
Mimi ni mzazi na pia kitu ukiangalia stage saa hii wanafunzi utaona mmoja mmoja. Sababu ya kwanza, wazazi wamefinyika kimfuko. Kuna vitu vimewekwa vile tunanunua, vingine havipatikani kwa maduka, unashindwa upeleke mtoto shule aje. Cha pili, tarehe zinazotolewa katika mashule zinakanganya. Kwa Kiswahili tunasema zinakanganya kwa sababu zinachanganya wazazi. Usafiri, unaona magari yamekwama kwa sababu ile nauli itakayowekwa kweli wazazi hatuwezi himili, lazima tusubiri mpaka nauli rudi chini ndio watoto tupeleke shuleni. Hiyo ndio mimi ninasema, kwa sababu watu hawawezi ambiwa, mfano napeleka mtoto Kitale niambiwa shilingi 3,000, mimi mwenyewe kwenda na kurudi hiyo ni 9,000, nitatoa wapi? Lazima nikae na mtoto wangu nyumbani au nimuhamishe. Cha mwisho cha kushangaza, jana nimeona kwenye TV kwamba ndio wanamwaga chokaa kuchora eti grade 9 wanaenda shule. Niko na mtoto anaenda grade 9, shule haina hiyo darasa, anaenda kufanya nini? Vitabu haviko kwenye maduka ya vitabu. So tunaomba hilo walifikirie. Waziri kama hakujiandaa huu kuanzia alipoingia ofisini, kwa sababu iliitwa ni 100% transition. Sasa saa hii imekuwa sijui ni 0% transition. Hiyo ndio mambo yangu niko nayo.
Naam, asante sana. Pia tuweze kupata mzazi mwingine. Songea tu hapo tueleze wewe yako ni yapi?
Kwa majina naitwa Erastus Ogembo. Mimi ni mkaaji wa hapa Kisii. Ile kitu nilikuwa napendelea kuongea, wanafunzi saa hizi hawako kwa hii stage. Sababu tumeleta magari hapa, angalia hapa Transline na Galaxy ndio hizi hapa. Hakuna wanafunzi wanaenda Nairobi. Kitu kingine wazazi wametuma wanafunzi wachache wachache. Wazazi wenyewe hawana hao wanafunzi sababu ya fare. Uchumi imekuwa chini, manake ukiangalia hata situation vile iko hapa, unaona kama ni wanafunzi mmoja mmoja tu. Haya ya mwisho. Kuna hii klasi walikuwa wanasema ati wanatengeneza. Sasa itatengenezwa leo tena ianze kazi leo ama namna gani? Hiyo kitu nao tunaomba serikali mtuangalilie. Asante.
Naam, asante sana Paul Kirobi. Kama ulivyosikia tu, hizo ndizo baadhi tu za hisia za wazazi ambao wapo hapa katika eneo hili, lakini kumbuka kwamba nitakuwa natia kambi katika eneo hili na baadaye mwendo wa saa 7 nitakuwa nazuru moja wapo za shule za upili katika kaunti hii ya Kisii, tuone hali ipo vipi, wanafunzi wanavyoingia shuleni pale. Na je, kumbuka kwamba mwaka huu hatuna wanafunzi wa kidato cha kwanza. Pengine tutakuwa naelezwa na mwalimu mkuu atueleze kwamba mwaka huu kuna kipi au je, kutokuwepo kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza huenda ikaathiri masomo au uendeshaji wa shule katika shule za upili. Sina la ziada ila kurejesha usukani kwako studioni. Jina langu ni Kombo Alfayo.
Naam, asante sana Kombo Alfayo ukiwa katika kaunti ya Kisii kuangazia tu jinsi ambavyo wanafunzi wanavyorejea shuleni katika baadhi ya stendi. Tukiachana na